Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na nimekuwa ushuhuda kwa wengi, nimeweza kuwapa ushuhuda na wakaweza kujikubali pia kama mimi niliweza kujikubali. Kwa kipindi chochote nilikuwa sina mume. Kwa uwazi wangu ulinisaidia kuwa muwazi. Ilipotokea mtu akaniambia nakupenda sana, nikamwambia sihitaji kuolewa. Alinifuatilia, nikamwambia sababu kubwa ni kwamba naishi na virusi vya ukimwi. Akaniambia nashukuru kwa sababu umeniambia. Je, ningeenda kwa mtu ambaye simfahamu angeweza kuniambukiza? Tukachukua process za kufunga harusi mwaka 2007. Hadi leo ninakaa na yule mume miaka 10 inaenda 14 sasa. Nilifunga ndoa Januari. Hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na nimezaa watoto wawili wote hawana maambukizi.
Makofi tena kwa wingi.
Nataka niseme nini basi? Kusema nina maambukizi ya virusi vya ukimwi si jambo rahisi. Kumbukeni kuna kitu kinachoitwa unyanyapaa. Kuna changamoto kwenye jambo lolote. Kuna ugumu au kuna urahisi. Kila jambo lina changamoto. Usiri una faida na usiri hauna faida. Usiri una hasara na usiri hauna hasara. Nikizungumzia hasara zake ni kwamba unaweza ukatengwa na jamii na familia hadi ukaacha kutumia dawa. Nilipita hapo lakini sikuweza kuacha kutumia dawa hadi leo. Chukua muda wa 1992 hadi leo, nina miaka mingapi ikiwa naishi na virusi vya ukimwi? Si jambo rahisi. Lakini sasa wapo wengine ambao wamepima bado wamekaa chini ya meza. Mimi nimetoka nimesema juu ya meza leo kuishuhudia jamii na siku hizo naishuhudia pia jamii. Katika kuolewa pia nizungumze na wababa, katika kuolewa pia nizungumze na wamama. Tumekaa kwenye ndoa, mfano napima, naita nyumbani majibu ya kwamba mume wangu kitu changu hiki hapa, nina maambukizi. Jibu linalotoka kwa baba kwamba hivyo vya kwako, nyumbani kwangu kuanzia leo haupo. Unyanyapaa. Lakini kwa nini basi nimeishi kwa muda mrefu na mume wangu mpaka leo sijampa maambukizi? Kwa sababu nimetumia dawa kwa usahihi. Hata wewe leo unayemnyanyapaa mke wako akitumia dawa kwa usahihi hatakupa maambukizi. Mpende mkeo. Hata wewe mama unayemnyanyapaa mumeo, kafe na hao waliokuambukiza. Uwezekano wa kuishi na mumeo ikawa ndoa mpya upo endapo ukimpenda mwenza wako akatumia dawa vizuri, mkaishi bila maambukizi kupeana hapo. Tunaishukuru asasi ya THPS na ICAP wametuchagua sisi kufanya nao kazi. Lengo ni kuwawezesha wengine kuwaelimika, kuwaelimisha kwamba tunawezaje kuishi tukiwa ndani ya virusi vya ukimwi. Wameona mbali kwamba sisi tunakuwa kioo kwa wengine ili watoke hapo walipo, wajikubali, wasiwaambukize wengine. Leo hii wengi tunajificha bado, tukijitokeze tukapime. Kuishi na virusi vya ukimwi sio maisha mapya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Mgeni rasmi, karibu.
Naomba upite mbele umpe mkono.
2017 vimeonyesha kushuka kwa kiwango cha maambukizi kutoka 7% ya mwaka 2003 mpaka kufikia 4.7%. Hali hii inaonyesha mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi nchini. Ndugu wananchi, kiwango cha maambukizi kwa mkoa wetu wa Pwani, nimesema kitaifa, kwa mkoa wetu wa Pwani kimepungua kutoka 5.9% ya mwaka 2012 hadi 5.5% kwa mwaka 2017. Ingawa bado tupo juu ya wastani kitaifa. Wastani ni 4.7% kitaifa, sisi kama mkoa tuko 5.5%. Maana yake nini? Ukichukua idadi ya watu wa mkoa wetu wa Pwani sasa hivi unaweza kusema kama 1,200,000. Wewe piga 5.5%, maana yake ni kwamba tumo wa Tanzania wanapwani 66,000.
Ambao tuna virusi vya ukimwi, ndiyo asilimia hiyo. Kwa hiyo kati ya population ya 1.2 million kwa wanapwani, 5.5% wana virusi vya ukimwi. Ndio lengo kubwa kabisa. Ndio maana Tanzania na dunia kwa ujumla ikawa na lengo ile kuelimisha jamii juu ya namna ya kujikinga na maambukizi haya. Nadhani mmesikia na mmeona namna ambavyo tunaweza tukajikinga. Lakini la pili, matumizi sahihi ya ARV kwa watu wanaoishi na VVU. Yaani ni dawa zitumike vipi ili kufubaza virusi hivi. Lakini tatu, kupinga kabisa unyanyapaa na ubaguzi wa aina yoyote. Liviga mmemsikia hapa. Bado katika jamii kuna unyanyapaa. Yaani mtu akijulikana kwamba ana virusi vya ukimwi, basi familia, jamii, kijiji kinaanza kumtenga. Hapana. Kwa hiyo mambo haya matatu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunayakumbusha katika maadhimisho kama haya. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya ukimwi kwa mwaka huu ni mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja, yaani Kiingereza wanasema Global Solidarity Share Responsibility. Kauli mbiu hii inasisitiza ushiriki na ushirikishwaji wa kimataifa, kitaifa na jamii katika shughuli za udhibiti wa VVU na ukimwi, kuanzia kwenye upangaji wa mikakati, upatikanaji wa rasilimali na utoaji wa huduma za VVU na ukimwi kwa makundi yote ya wanaume, wanawake na vijana walio katika umri balehe wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha pamoja na watoto kwa upimaji wa afya zao. Ndugu wananchi, wakati dunia ikiadhimisha siku hii ya ukimwi ambayo leo nilikuwa nikifuatilia leo matangazo kutoka CNN, wanasema leo ni miaka 41 iliyopita tangu ukimwi ugundulike rasmi duniani. Kila mmoja wetu akumbuke kwamba VVU na ukimwi bado upo na achukue tahadhari za makusudi za kupambana na janga hili. Bado Watanzania tujue kabisa kwamba hakuna dawa ya kuponyesha ukimwi na hakuna chanjo ya ukimwi. Juzi tu hapa tulikuwa na corona, sasa hivi ni COVID-19. Mmeona namna ambavyo dunia, mataifa makubwa yenye teknolojia, yenye utaalamu mkubwa tayari yameshagundua chanjo ya corona. Na ninaambiwa ifikapo Disemba, Christmas mwaka huu, tayari majaribio ya chanjo ya corona yataanza kwa wenzetu kule Marekani. Tayari wameshagundua chanjo ya corona, Warusi, wa China. Lakini mshangae, ukimwi miaka 41 pamoja na teknolojia za wazungu kwenda mpaka mwezini, kurusha madege makubwa, kutengeneza mabomu ya kumaliza watu kwa sekunde mbili, lakini bado ukimwi hauna chanjo na hauna tiba. Corona ni ya jana tu hapa, lakini tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuchukue hatua za makusudi za kupambana na janga hili. Mwezi Septemba mwaka juzi 2018, lengo la uzinduzi wa kampeni hii ambayo kauli mbiu yake ni pima, jitambue, ishi, ni kuona wananchi wa mkoa wa Pwani wanatambua hali zao za maambukizi ya VVU, hususan wanaume na makundi mengine ambayo ni wasichana walio katika umri wa balehe, wanawake vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, 193 waliohudhuria, wanawake 134,357 sawa na asilimia 36 walikwenda kupima kwa hiari. Ndio ujue mama ni jasiri. Ndio maana mama na ujasiri wa Makubwa. Niwaombe viongozi wa wilaya zote kuweka mikakati mahususi ya kudhibiti maambukizi mapya ya VVU ili tutoke kwa asilimia 5.5 tuje kwenye asilimia 4.7 ambayo ni taifa, tuteremke zaidi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.